Halo? Sozi?
Mke wangu, vipi? Kuna nini?
Hadi amekupigia wewe simu. Nahisi nyumbani kuna matatizo. Na itakuwa amenitafuta mimi amenikosa. Sio mama anaumwa.
Ah, nahisi labda anaweza kawa hivyo.
Mume wangu, hebu subiri mimi niende nyumbani kwanza. Nikamwone mama mdogo. Nitakuja kukujuza kilichotokea.
Natamani alizipasuke ndani niingie, dunia simama nishuke. Nimekuwa njia ya machozi, nimekuwa njia ya machozi, nimekuwa njia ya machozi.
Wife, mimi natoka. Nitarudi baadaye kidogo.
Mume wangu, ni muda mrefu umepita, hauna furaha, hauna muda kabisa na mimi. Tafadhali, kama kuna jambo nimelifanya wewe hujalipenda, naomba uniambie ili tuyamalize. Haya maisha sio mazuri kabisa. Nimechoka kuishi hivi. Inafikia muda mpaka nakumisi.
Unahitaji kujua kinachonisumbua? Nimemisi kelele za watoto humu ndani. Nimeshakuwa mtu mzima sasa. Natamani kuitwa baba. Nashangaa ushiriki na jambo lolote lile. Umekaa tu. Kwa vile unakula, unakunywa, unalala, unajaza choo humu ndani. Na kwa vile matatizo ni ya kwako, ila ingekuwa kwa upande wangu, ungeanza kunitangaza huko nje.
Chibaba, mambo mengine tunapanga sisi, lakini pia Mungu ndo mpanga wa yote. Mimi naamini muda haujafika. Tuwe na subira, kila kitu kitakaa sawa na nyumba yetu itakuwa na amani.
Oh, nimeshajua lengo lako. Kumbe matatizo yako unamshirikisha Mwenyezi Mungu na unaanza kunihubiria. Ila matatizo yangu mimi unakaa unaanza kuwatangaza kwa watu. Kwa vile uliomwambia ni rafiki yangu, na ndio maana ameweza kunisaidia na kunifichia siri yangu. Je, ungeenda kutangaza nje kwa watu baki, si ungenitia fedhea? Si ningeaibika? Ulitaka nijulikane kuwa jongoo mia pandi mtungi? Si ndio lengo lako? Sasa basi, natoka. Nikirudi Nahitaji jibu moja tu, ni lini utashika ujauzito na si kitu kingine. Hayo machozi yako wala hawezi kubadilisha kitu chochote kile zaidi ya mtoto humu ndani. Nahitaji mtoto.
Mume wangu.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Nikoda,
Abe mama.
kama nilivyokuambia, huyu mdogo wako sasa hivi humu ndani yeye ni mlaji wa ndimu tu na madongo ya Pemba. Yaani amekuwa ni mtu wa kuchagua chakula. Chakula chochote ambacho mimi najua nikipika hiki nitakula na huyu binti, basi yeye anaenda kutapika huko. Eh? Kwa hiyo ni mtu wa kuchagua chagua tu vyakula. Na haya yote yanatokana na mimba aliyokuwa nayo. Sasa Ikoda mama, wewe ndio mwenzangu, sijui unanishauri vipi?
Mungu wangu. Sozi. Yaani wewe ulishindwa kabisa kujilinda, kujikinga mpaka umeshika mimba na kuileta hapa nyumbani na huo umri wako. Sikutegemea kabisa. Hivi hujataka hata kuchukua mfano wetu? Hivi ni nani kati yetu sisi dada zako ambaye amezaliwa nyumbani? Tumevumilia, kila mmoja ameenda kuzalia kwa mwanaume wake. Wewe umekuja kumletea mama aibu. Naomba utueleze hiyo mimba ni ya nani?
Hili jambo ni kubwa na ni zito sana, inatakiwa ulete nguo ya ndani ya huyo mtu.
Nguo ya ndani? Kwani hamna shati lingine?
Hapana, sharti ni hilo tu, na kuileta hapo utakuwa umefanikisha mambo yako yote. Hapa ndo umefika kwa mganga Vava milionea, tajiri wa madawa. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Dada. Dada. We, karibu sana dada.
Asante ndogo yangu. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Vipi, mbona na mizigo mikubwa mikubwa, mabegi sijui mengine mgongoni, mengine mikononi, vipi kwema huko? Au ndio umeshaya bananga? Eh? Umeshaharibu. Umeharibu huko, hata sio bure. Ndio umekuja hapa ili kuniongezea mizigo, si ndio? Yaani niliyokuwa nayo yananitosha. Jamani. Wewe salama kweli? Usalama upo huko?
Mama, dada ndo kwanza amefika, hata chini hajakaa, ushaanza kumjaza maneno. Si ungesubiri kwanza hata apumzike jamani.
Alafu wewe ako kamdomo kako hivi, naongea na wewe, naongea na huyo eh? Usiingilie wakati mimi nipo uwanjani, umesikia? Hiki kibwaya nilichofunga mimi, wewe hata ukiwezi. Niache nivae mwenyewe hiki kibwaya changu na nicheze mwenyewe hii ngoma.
Koma mtoto, umesikia we? Sasa na wewe nataka unihadithie hadithi mwanzo mpaka mwisho ili nijue. Ingia ndani tena bila kigugumizi, sitaki kubananga bananga. Unipe stori kama ilivyo, usiniongezee mizigo hapa. Mimi mwenyewe hali yangu inanishinda, wengine wananichanganya na wewe unichanganye. Pumbavu nyinyi.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah. Ah, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh. What is love? What is love? What is love? What is love? What?
Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Sifanyi kitu.
Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Yaani unasema kwamba hujaja kufanya kitu wakati nimekuona kabisa unatoka chumbani kwangu. Ha? Hivyo mwanamke, nikwambie na nini ili uweze kunielewa? Nimekuambia kwamba sikutaki, sikupendi, sihitaji kuwa na wewe. Kuna wanaume wengi sana katika ile eneo. Kwani mpaka uwe na mimi? Ha? Mtu akikwambia kwamba sikutaki, anamaanisha kuwa hakuhitaji katika maisha yake. Hebu niache na maisha yangu basi. Ha? Umeficha nini huko nyuma?
Sijaficha kitu.
Umeficha nini?
Sijaficha kitu.
Unaona mimi mtoto mdogo, si ndio? Unaniongopea yani kwamba hujaficha kitu, si ndio?
Hamna kitu. Sijaficha chochote kile.
Hebu toa hiyo mikono yako huko nyuma, alafu onyesha iko kitu ambacho umekificha huko. Kabla sijafika hapo ulipo. Toa! Wewe. Nani alikutuma uchukue nguo yangu ya ndani? Amekutuma nani huyo kuchukua nguo yangu ya ndani? Unanigena na mimi? Wewe mwanamke, hiyo michezo unataka kunifanyia kitambo tu, mimi michezo mimi ninaijua. Na kuna wanawake wengi sana nishakuwa nao design kama yako. Kwa hiyo mitego yote ninaifahamu. Kwa hiyo usitake kuingia katika vita ambayo huwezi kuicheza. Umeelewa sijui? Kwa hiyo umechukua nguo yangu ya ndani, ni yako kwenda kuniroga, si ndio? Ah, toka. Toka mwenyewe kwa hiari yako kabla sijaanza kukuharibu. Toka!
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi.
Pole na uchovu wa safari mke wangu.
Asante.
Vipi? Wanasemaje huko ulipokwenda? Kulikuwa na changamoto gani?
Huko nilipotoka sio kwema kabisa. Yaani natoka hapa mkuku mkuku, Najua labda mama anaumwa. Nafika kule nakutana na jambo ambalo sikulitegemea kabisa. Kumbe Sozi ni mjamzito.
Mke wangu, Sozi mjamzito?
Ndio ana mimba.
Oh. I see. Na labda mlivyokaa naye kumdadisi, aliwaambia hiyo mimba ni ya nani?
Ndio ametutajia.
Eh?